Young Africans wakawaambia kama mkija na shilingi bilioni 3.7, pesa halali za Kitanzania bilioni 3.7 ambayo ni pesa ya usajili plus add-ons
Bilioni 3 za Kitanzania.
3 billion.
bilioni 3.
I said.
Unajua nimeanza kumwambia Mapinduzi achane na shughuli zingine zote.
Acheze boli.
Shughuli sasa hivi itakuwa ni mpira tu.
Nikabidhi huyo.
Na kukabidhi kijana Clement alikotoka kule mzee wetu Msola alipewa zawadi Iringa kule, unakumbuka?
Mpeleke kwa Tiga na pale.
Leo thamani yake ni bilioni 3.7 ambayo Young Africans wanaizungumza. Si ndio?
Yaani ukisikiliza alichokisema Try Again, kikosi cha Simba kina thamani ya bilioni 7.
Yeah.
Walid Mzize anakaribia nusu ya thamani ya kikosi cha Simba.
Maana yake ya thamani ya klabu ya Simba.
Bilioni 7 sio? Kikosi kizima.
Kama alichokisema ni sahihi.
Yes, na uki plus na kiasi cha mshahara ambacho Wydad wameofa, bilioni 7 inafika.
Kwa Mzize.
Yes.
Kwa hiyo Mzize ana
Kwa sababu
Ana thamani ya Simba.
thamani ya Simba Sports Club.
ule mkataba wa miaka 3, si ndio? Mshahara ambao wameofa unafika bilioni 4.
B4 kwa miaka mitatu.
Bilioni 4 kwa miaka 3 across.
Yaani kwa lugha rahisi kama alivyosema Abisai, thamani ya Mzize ni thamani ya kikosi cha Simba kwa sasa.
Ya usajili ya wachezaji waliosajiliwa.
Kwa hii ofa ambayo imetoka Wydad.
Yani kwa maana ya pesa ya usajili ambayo Young Africans wanahitaji plus kiasi cha
Umeniuliza kwa nini nacheka, eh?
Na
mshahara.
Mshahara atakaolipwa
mshahara. Yaani ukijumlisha vyote kwa pamoja.
Yes.
ni thamani ya Simba Sports Club
Mkataba wa miaka mitatu alafu.
Yes.
Kiungo
Twende kazi.
Mkataba wa miaka
ulikuwa unacheka?
Twende kazi, eh?
kwa mkataba wa miaka 3, sio?
No.
Ngoja ngoja, amecheka wakati nyinyi mnazungumza na maana muulizo anacheka?
mkataba wa miaka 3.
No, nilikuwa usimemuuliza kwamba ni thamani ya kikosi hicho ni sawa sana ya pesa ya Mzize na nini ni thamani ya Simba, kikosi cha Simba.
Ya mkataba wa miaka 3. Ofa ya Mzize.
Ya ndio nikawa nacheka.
Kwa hiyo Simba mkimwona Mzize anapita msimtingishe.
Nikawa nacheka.
Timu yenu inakuwa ndio inatembea.
Kwa sababu unakumbuka ofa ya mshahara ilikuwa na yeah.
Sasa hiyo unakumbuka ofa ya mshahara, ishikilie mzee wangu, alafu naangalia katikati mambo yanakaa
Sawa.
Huwa angalii kabisa.
vizuri kabisa.
TikTok, Capital E.
Mzize.
Yes. Baada ya Young Africans kutaja valuation ya Clement ambayo ni bilioni 3.7.
Kwa mkataba wa miaka? Kwa mkataba wa miaka mingapi huo?
Hiyo ni signing on fee.
On fee.
Yes.
Hiyo ni transfer fee kutoka kwenye club.
Ni transfer fee.
Ada ya uhamisho.
Yes, transfer fee. Ada ya uhamisho.
Ada ya uhamisho ya Clement ya sasa thamani yake
Yes, plus add-ons ama bonuses.
Gharama zitakazoongezeka baadaye.
bonus
Yeah. Ni hiyo bilioni 3.7. Si ndio? Yes, lakini wao Wydad wamerejea na offer ambayo iko much improved kuliko ile offer ambayo walitoa mwanzo ya milioni 270. So safari hii wamerejea na 1.7B.
1.7 B.
Yes, 1.7B.
Hii inafikia ni zaidi ya
Yaani Simba msimu uliopita walisema usajili wao ni bilioni 2.4. Kwa hiyo 1.7 B ni asilimia
Huo usajili wa
inakaribia nusu na robo.
walitumia kwenye usajili wa msimu mzima.
nani?
Robo tatu.
Robo tatu ya usajili wa msimu mzima wa Simba ndio thamani ya Clement Mzize sasa.
Nusu na
Ambayo ofa ambayo wameileta Wydad
Yeah.
Kwa hii
imemthaminisha hivyo Mzize.
Yes.
Mzize
Zuberi umenipata?
nakuelewa vizuri.
Narudia.
Yeah.
Simba kwenye mkutano wao mkuu walisema msimu uliomalizika walitumia bilioni 2.4 kusajili.
Nukta nne
Sawa? Ofa ya Wydad iliyokuja kwenda kwa Mzize ni 1.7 B fedha za Kitanzania.
ya Wydad Mzize 0.7 B
Kwa hiyo imekaribia kabisa na thamani ya kosti ya Simba cha msimu uliopita.
ya cha Simba cha msimu uliopita ni zaidi ya thamani robo ya thamani kosti ya Simba robo.
Ambayo pia kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Young Africans
Wamekataa pia.
wametolea nje.
Lakini sasa hivi nafikiri
Walikuwa wanafikiria pia option ya kumtaka kwa mkopo wa 1 year.
wali
Yes, lakini kwa mujibu wa mambo namna yalivyo, haionekani kama Young Africans wanaweza kukubali hiyo option, kwa sababu thamani ya hiyo loan ambayo wanaizungumza ni ule mkataba wa ni ile ofa ya awali, yani kwa maana ya milioni 70, milioni 270 ambayo Young Africans walikataa mwanzo.
Walikataa.
Kwa hiyo hata hii option ya mkopo haionekani kama itakubalika. Kumbuka Gamondi alishauambia uongozi wa Young Africans kwamba Clement Mzize hauzwi.
Abaki
So umeelewa? Clement Mzize hauzwi.
hauzwi.
Kwa ina maana kama Wydad kweli wako serious kihivyo kutaka huduma ya Clement, ina maana wanapaswa kutoa pesa kubwa zaidi ambayo Young Africans washindwa kuchomoa.
Watie mzigo.
Unajua kuna ule mzigo unaweka mezani, so
Basi bwana. Sasa basi.
bwana mzigo huu. Hiyo alizungumza Sir Alex wakati Real Madrid wanamtaka Cristiano Ronaldo wakati ule. Sir Alex kazunguka kazunguka, kamwambia mwanangu sasa huu mzigo, sasa mzigo huu, yani mzigo huu tunafanyaje?
Basi.
Paundi milioni 80 nafikiri wakati ule ilikuwa.
80. 80.
80. Sir Alex akasema sasa hii, yani mzigo huu sisi tunafanyaje?
Lakini Sir Alex, it was before, alisema, alimwambia ngoja kwanza ushinde Ballon d'Or na
Yeah.
Alimwandaa
Champions League, alimwandaa ukishinda hiyo ya hamna shida, msimu ujao uliofuata utakuza, kwa sababu alijua thamani yake itakuwaje baada ya msimu ule itashoot.
Ita shoot. Yeah.
Lakini ina ugumu
Na kweli ndio season, na kweli ndio season ambayo alishoot sana
na
goli 42.
na goli 42 na alimuuza, unajua akiwa anacheza gofu. Sasa Alex anacheza gofu huko, yani huko ikizo, akaambia akasema bana kuna mzigo unakuja hapa, akasema okay, uza.
Hey. Mzigo.
Unajua nimekusikiliza
Yeah.
Wilson.
Yeah.
Mimi na mtazamo kuhusiana na issue hii. Kwa manufaa ya mchezaji, sio kitu kibaya akienda kujaribu changamoto Wydad kwa fedha ambazo Yanga wametamanishwa, lakini sio kwa kumuuza kwa mkopo. Kama kumuuza Wydad wafike ile hela ambayo Yanga wataridhia, kwa sababu ni mchezaji wao, huwezi kuwapangia fedha. Lakini kama ni mkopo na still Wydad watatoa fedha nyingi, nadhani ni challenge nzuri kumruhusu kwenda kijana akajaribu Wydad. Ikitokea mambo yake akawa vizuri wakamalizana. Ikitokea imeshindikana bado ana chance, kwa sababu si mkopo, atakuwa na rejea kwenye klabu yake. Inakuwa kama double chance. Anaenda akicheza vizuri, Wydad anaweza kusema bwana, kwa uwezo huu sisi tunamaliza mzigo, wewe ubaki.
Ule mzigo mle usema sisi tuna
Tumeridhika kwamba kijana kaingia. Kwangu mimi mtazamo wangu kwa faida ya Mzize kwenye changamoto mpya, kwa sababu kadri siku inavyozidi kwenda, who knows, hamna mtu anajua what future holds.
Ya Mzize. Lakini mimi naona kitu
Hatujui performance itakuwa zaidi, hatujui itakuwaje zaidi, lakini kama hii challenge imefika kwa mtazamo. Sasa swali linakuja, je, huu ni muda sahihi? Ataathiri timu? Ndo naangalia kwenye machaguo.
options. Yeah.
Yanga wana Prince Dube, Yanga wana Jean Baleke, Yanga wana Musonda. Hawa wachezaji kwenye nafasi ambayo Prince Walid ana operate, wanaweza wakaoffer service. Huenda isiwe 100% kama kijana, lakini kwa sababu ya challenge hawa wanaweza wakacover hii space na still magoli mengine yakatoka sehemu nyinginezo ya klabu Yanga. Kwa hiyo nadhani mtazamo wangu ndio huo.
Why there's a possibility pia kushoot kwenye value. You understand? Wako wote hao unaowasema. But Clement is in.
Yeah.
You understand, eh?
kwa sababu ya cutting edge, umri mzuri,
Ila makasabi ha, lakini pia iko possibility ya Clement kushoot kwenye value, double value ya sasa.
Yeah.
kwa sababu ya umri wake.
Na leo na kesho inawezekana ikawa ni tendo la akili sana, sema master stroke kwa Young Africans kuendelea kumkeep Clement Mzize na kuendelea kuitengeneza value yake, akaipa faida kubwa Young Africans kuliko hii ambayo kuliko ya wakati huu.
Wakati huu.
Sasa hivi unajua inaweza kuja ni kelele haraka haraka ukaziona pesa ni nyingi sana, but there's a possibility ya kuitengeneza value yake, kuidouble value kama hivyo.
Yeah.
Ndio maana tulitolea mfano wa Alex Ferguson alivyomwambia Cristiano, kaja kwa mimi nataka niondoke, nimefanya kazi sana. Akamwambia nakuomba msimu huu ucheze ushinde Ballon d'Or, kwa sababu nakuona kuna nafasi ya kushinda Ballon d'Or na kuona nafasi ya kuwa mfungaji bora katika Ulaya nzima.
Nafasi hiyo.
Ukifanya hivi, mimi msimu unaofuata nakuachia uende.
Nakuachia.
Na klabu ikawa inamwangalia na ikamuandaa kwa sababu ya kufanya biashara.
Yeah.
So kwa mfano huu, there's a possibility ya kudouble shoot value ya Clement kwa ile iliyopo hivi sasa.
Sasa kwa sababu pia
Lakini pia kuna kitu.
Yani kwa mfano, sorry, kabla kitu, yani kwa mfano kwa malengo ambayo Young Africans wako nao season hii ya kwenda finali ya Champions League.
Kuna kitu.
Unless labda akafika finali ya Champions League. Si ndio? Na Clement aka contribute vya kutosha kwenye hiyo safari. Ndio kile ambacho, yes, ndio kile, yeah.
Value itazidi.
Ni hicho hicho.
Kwamba nguvu ya fedha ya Yanga, malengo ya Yanga CAF Champions League, hawezi kuachia mchezaji kwa wepesi. Kwa Mzize anabaki kwa sababu ya nguvu ya fedha ya Yanga walionayo sasa hivi na malengo yao ya CAF Champions League.
Sawa.
Wao ndio wanakwenda kubeat nao Wydad. Huwezi kumwachia mchezaji kama hizi timu za madalali.
Huwezi.
Kwa hiyo Yanga washatoka kuwa timu ya madalali sasa hivi.
Sawa.
Wanajipanga kuwa wababe wa Afrika. Sio rahisi.
Selling club.
Sio rahisi kumwachia Mzize kwa kiwango hicho.
Sawa, habari kwa ufupi inafuata. Asante sana mwanamichezo ambaye unaendelea kutufuatilia kwa hivi sasa, na mambo mengi mazuri yanafuata.
TikTok, Capital E.